Unajua muda ushapotea, nalijua hilo na sijapenda kabisa. Kijana wako tunampa maagizo afu hataki kufanya, univunja sheria ujue.
Lakini si tushakaa chini tukalizungumzia hilo swala? Na yeye pia si alisema?
Mwezio mpaka sasa hivi kafanya nini? Na sijaona chochote kwake. Na unajua kabisa sheria yetu ni kutoa sadaka na upate utajiri wako. Vipi? Inawezekanaje tumwache kindezindezi tu yeye azunguke kwenye dunia hii bila kupata chochote?
Sidhani kama kuna ulazima wa yeye kufanya hicho unachotaka wewe. Kwa sababu hata ulichompatia kenyewe ni kidogo. Bora sisi tumepata vikubwa, yeye amepata nini?
Umeshindwa. Kwa hilo umeshindwa. Kwa huruma yako mama. Umeshindwa. Muda ushapotea. Mimi nataka viungo vyake vya mwili.
Viungo? Unataka kumharibia maisha akiwa bado kijana mdogo. Unataka kumfanya kama yule?
Hiyo ni hukumu yake. Nikuulize, wewe mpaka sasa hivi unaishi maisha haya, eti unitoa kafara watu wangapi?
Haijalishi mkuu. Kwenye ukweli nitasema. Mimi sawa, nimefanya vingi, nimetoa watu wengi, lakini kwenye ukweli usemwe.
Mbona sikuelewi wewe? Unibadilika na nini? Madam T sijakuzoea wewe kama ulivyo.
Lakini ashaomba samahani mara nyingi.
Wewe unampenda?
Kumpenda? Siwezi kumpenda. Na itoka itokee.
Nitajua. Nitajua kisa ni nini na sababu ni nini unamtetea.
Sawa.
Shut up!
Aya Shadia, emjo hapa. Huko umetoka hapa na unaelekea wapi?
Nimetoka nyumbani naenda nyumbani.
Umetoka nyumbani unaenda nyumbani.
Hapana dada. Nimetoka kwa rafiki zangu naenda nyumbani.
Mjua mkali wewe unazurura tu. Na si kama nyumbani umepika wewe. Umepika kweli wewe?
Dada naye tayari nishapika.
Ah, toka hapa.
Karibu.
Sema kwako pazuri.
Asante, umepapenda?
Ndio, sikutegemea.
Haya, niambie, uliniambia una shida na hela. Hiyo unataka kufanyia nini?
Nafungua duka la nguo, unajua tena wanawake anapenda mambo ya urembo urembo.
We, unahisi itakulipa?
Na mimi ni nguo zitanilipa kwa sababu wadada wengi mjini sasa hivi wanapenda kupendeza, mambo ya urembo urembo.
Yaani sasa hivi kila mtu anauza nguo. Huoni kama ungebadilisha biashara nyingine, hata saluni? Watu siku hizi wanapenda kupendezesha vichwa.
Yaani mimi hapo hiyo duka la nguo naona ndio itanilipa, naweka na mafuta ya kike nini, si unajua tena naweka ni urembo urembo kibao.
Sawa, kama mwenyewe ndo kipenda cholo. Mimi nani nipinge? Tena ni vizuri. Leo hii hii nimepata mzigo wa moto, kwa tena nikakupa hiyo pesa. Ila urudishe kwa wakati. Lakini tuanze kuzungushana wewe. Sio udugu ukafa bure kwa sababu ya hela.
Shoga yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Si unajua katika kikosi chetu huwezi kutumia hela bila kutoa kafara. Siku mbili hizi nina mambo mengi na yote nataka nitumie pesa. Sasa kuna mdada nimempata, ndo huyo mwenye shida na hiyo pesa. Sasa na mimi nataka nitumie fursa hiyo hiyo niweze kumtoa kafara.
Ni kweli Madam Tichi kama ulivyoongea. Na unajua kabisa kwenye kikundi chetu huwezi kutumia pesa bila kutoa kafara. Na udada umempata wapi?
Ofisini kwetu yuko floor ya chini.
Je, unajua mzunguko wake wa siku? Na unajua huwezi kutoa hasa akiwa ni mwanamke mpaka awe kwenye siku zake. Unajua kabisa hii itatuhatarisha.
Najua na vyote nimefuatilia, nimeshajua kila kitu kumuhusu. Hapo kilichobaki ni kazi tu.
Okay, sawa shoga yangu, nitakusupport.
Hiyo kazi inafanyika tarehe 16. Nimekuita hapa na kuona uko sawa. Una shida gani? Nasra. Wewe. Nasra. We Nasra. Wewe. Karibu.
Asante madam. Mama nipigia simu haraka haraka vipi madam? Kuna shida bwana?
Shida ipo.
Okay. Najua taarifa za mkuu. Amekubali?
Mambo yameharibika.
Mama ameharibika. Ameharibika kivipi?
Nimejaribu kuzungumza naye yule mtu ni haelewi.
Kumbe mwisho wangu utakuwaje madam?
Kwenye hilo mimi sijui. Sijui na sijui cha kukusaidia. Kwa sababu kila changamoto yako wewe anaijua.
Madam, HOFU IMETANDA kwa upande wangu. Madam, kwa jinsi mkuu ninavyomjua, madam, mimi nimeisha.
Kwenye hilo mimi sijui. Sijui na sijui cha kukusaidia.
Nina mpango.
Mpango gani?
Nataka kuhama.
Unanichekesha. Kuhama? Yule mtu aamiki. Utapokuwepo yupo, ulipo yupo.
Nitajua nafanya maamuzi gani.
Maamuzi gani? Unataka kufanya maamuzi gani? Unachukulia rahisi eh? Na sio kama hajui, kama wewe wanawake wote unaokuwa nao hawezi kubeba mimba. Anajua vizuri. Ni mtu ambaye anakujua vizuri. Na sijui mna shida gani wewe na yeye, sijui. Maana wengine wameweza kutoka, lakini wewe hataki hata kusikia.
Ila mbona Na sijui matokeo nitafanyaje.
Tusubiri wote.
Madam Tishi. Madam Tishi. Madam Tishi.